Kutambua na kukuza vipaji vya mchezo humu nchini kumekuwa na changamoto si haba, jambo ambalo limesababisha vipaji vingi kupotea pasi kutambuliwa. Hata hivyo, kwa muda mrefu waamuzi wa Kenya hawajafanikiwa sana katika ngazi za kimataifa, ila kwa wachache ambao wamehusishwa kwenye mechi za AFCON katika uchanja wa Sudi, kaunti ya Bungoma, tunakutana na Vincent Omondi almaarufu Omosh mwenye umri wa miaka 17 akifanya mazoezi yake ya kila siku. Alianza kuongoza mechi za soka akiwa shuleni katika shule ya upili ya Ingotse, kaunti ya Kakamega, kabla ya kupata nafasi ya kuongoza mechi za maeneo bunge katika kaunti ya Bungoma.
Hii njia yangu ya kuref ilianza mwaka wa 2018. Kulikuwa tu na ni kama ma tournament, kitu kaniingia, nikasema tu wacha nijaribu kidogo, maybe naweza jua nini inaendelea. Kujaribu jaribu, ndio pia nikaweza kupata psych pia kwa watu, nikasema wacha niendelee kujaza hii psych naweza achieve.
Omondi amesema kwamba aliamua kusomea urefa wa mechi mwaka huu angalau kusajiliwa na shirikisho la soka nchini FKF.
I decided to go to class learn. So nilienda January nikasoma, nikafanya exam, nikakuwa approved kama referee wa FKF.
Ulingo huu wa uamuzi una changamoto si haba, zikiwemo kuhadaiwa na waandalizi wa kinyang'anyiro hususan kutokana na umri wake mdogo. Omondi amesema mara si moja ameraiwa na washikadau mbalimbali kuwafaidi katika mechi zao kwa ahadi za kitita cha pesa, ila kutokana na msimamo wake mkali hawezi kubali.
Unaanza mpira, naendelea. Challenges ni mingi pia, kama hizo tournaments ukienda, ikifika mahali pa kulipwa, vile tulikuwa pale kwa tournaments, mtu anasema ni mtoto mdogo, unafinywa pesa, lakini ni kuvumilia tu juu ni kitu yenye una aim ndio unatafuta. At long last utaipata. Nimepatana na timu mingi sana kwa hizi tournaments, but mi hupita tu nikijua leo niko na game, mimi huwa siongei na watu sana. Utapita mahali mtu atakwambia shika hii unifanyie hii, lakini mi hukaa tu kwa nyumba, toka kwa nyumba naenda kwa uwanja, nikimaliza game ndio tunaongea na watu.
Mwamuzi wa michuano ya ligi ya Super James Wandera amemuhimiza Omondi kuimarisha kipawa chake uwanjani baada ya kupata cheti cha FKF.
Alifanya mtihani last year, alipita vizuri sana. So with refereeing sio mtihani uwanjani, performance ya uwanja. Unaweza pata 100 over 100 kwa classwork, but ukiingia practical uwanjani you are not performing. So cha muhimu ni kutia bidii uwanjani sasa, a perfect kwa ile vitu ambaye amesoma darasani. Ningependa kumwambia atie bidii tu, asome sheria za mpira. Hii sheria mpira unasoma kila siku, hata mimi husoma mpaka saa hii. Nikiamka mpaka nipitie sheria moja nijue these laws, law 12 inasema hii na hii, fouls and misconduct, inafaa ajue vitu kama hizo. So lazima asome, apitie hizo sheria kila siku, ziwe katika fingertips zake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini tawi la Kaskazini Magharibi Eric Makoha amesema kuna upungufu wa marefa wa mechi humu nchini na ni wakati mwafaka wa vijana kujitokeza kuchukua nafasi hizo muhimu.
Kuna upungufu wa mareferees sana, na apart from Vincent Omondi ningependa kuhimiza Bungoma County as a whole wajitokeze kwa wingi na to train more referees, kwa maana hiyo ni jukumu letu, huwa tuna train referees. Wakati tunaita training wakuje kwa wingi, na sana training ya referees huwa tunafanyia Webuye every Tuesday. Tuko na ka training kidogo apart from this corona, na tuko na uhakika itaisha na turesume kazi yetu vizuri. Challenges ni nyingi sana zenye atakumbana nazo ni favors, kutaka kufavor timu fulani. Hiyo ndio namwambia ajaribu kutoa hizo vitu sana, afanye tu kazi vile alikuwa trained na matokeo itoke irithishe kila mtu.
Kwa sasa ndoto yake Omondi ni kuziongoza mechi za AFCON pamoja na kombe la dunia.
Learning is a bit challenge. It needs commitment. If you are not committed, you cannot achieve. So inabidi kama umeamua ninataka kuwa ref, you take all your mind to the books, learn, because sisi husoma laws of the game, and you know laws of the game change every season. Yeah, so I started with the 2018-2019, but it changed. Now we are on 2020 2021. Vile niko sahi, I'm aiming to ref the AFCON. After AFCON is when I'll work hard to aim the World Cup.
Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Keffas Fednarnd.